Mimi ni Ebuela Mukanja Bienvenu, ninakuwa kiongozi wa kitengo cha administration et finance kwenye ofisi yetu Adveco, na kwa leo tunakuwa na mshangao mkubwa sababu tumeingiliwa na mafuriko makubwa sana hadi kuingia kwenye ofisi na kuharibu pengine vitu ndani ya ofisi. Na ninapochunguza vitu vingi ambavyo pengine vilikuwa ni vya kufikishia walengwa, naona tayari vimeharibika, sababu tulijitahidi kuviweka juu ya vitu vingine, lakini pamoja na hivyo vimefikia hadi mwisho kutetemeshwa na mtetemeko wa ardhi ndani ya ofisi na hadi vimeanguka kwa chini kwenye maji yapo. Yaani ukichunguza vizuri ndani maji yako kwenye magoti.
Hebu tuambie kwanza kuhusu hali ya Uvira.
Ndio, hali ya mvua imeanza tangu jana usiku muda wa saa 6 za usiku, na hivyo imenyesha hadi kufunga hata barabara. Kwa sasa hivi hapa asubuhi hatuna mawasiliano na watu ambao wanaishi sehemu za Mulongwe. Sisi hapa tupo Kasenga, Kakombe, mkartie Kakombe. Hatuna mawasiliano na watu wa sehemu za Mulongwe, aiza sehemu za Kimanga.
Yaani Avenue Kabare, Avenue Kale, tena Mulongwe amepita.
Yaani sehemu za Avenue Kabare huko sehemu za Mulongwe ndipo hapo sasa na Kale ndipo hapo sasa. Kwa sasa hivi ninazungumza maji ya mto Mulongwe imepita, yaani imeacha sehemu za njia zake na kuingia kwa sehemu nyingine ambayo ni tofauti na fasi ambapo inapita. Sasa kwanza usiku imeanzia hizi sehemu za huku kwetu Kasenga, ndio imetambaza kabisa pengine Kasenga mzima, na hivi sasa hivi kila mtu yuko kwenye mlima, hakuna mwenye kuishi sehemu ambapo ni lazima watu waishi. Manyumba yanabaki peke, watu wote wamepanda kwenye mlima kule na nyumba kubwa kubwa kama vile maekole, fasi ambapo watoto wanachukua elimu. Ni hapo sasa watu wameenda kuingia, na ni fasi pengine pa juu zaidi, hapana hizi sehemu za shule za huku chini, tunakuwa ni kule sehemu za ngambo ya juu, na hivyo inakuwa ni tatizo kubwa sana, sababu ofisi imeingiliwa na wafanyakazi wote hivi mpaka sasa hivi hakuna mtu aliye hapa kwa ofisi, inamaanisha kila mtu hivi iko nafanya harakati za kutengeneza mambo fulani fulani huko kwake nyumbani. Wafanyakazi wote wa ofisi hawajaonekana kwenye ofisi.
Ujumbe gani kwa serikali?
Bon, mimi kama ujumbe kwa serikali, ningelifikiri serikali ichukue maamuzi ya kuingilia kati kwa hili janga ambalo linaingilia raia, sababu ni janga ambalo si mtu mmoja aiza wawili wajibu kwa tatizo hili. Inabidi serikali iingilie kati kwa kuleta suluhisho. Pengine vyombo fulani fulani ambavyo vinahitajika kama vile matrakteri zile kubwa ambazo zinahusika na kupasua maji, kuongoza maji ya mto iende mu kitanda yake, na pengine wanaweza wakatengeneze aidha kutuletea magabio wafunge ngambo ya watu na nyingine ngambo ya watu, ili kwamba maji yafate mkondo wake.
Oya, hii hali ni hatari.
Regideso. Avenue Kabare na Kalehe, c'est toujours la fête.